Wakenya wamemwomba aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta aweze kujitokeza mahali ambapo amejificha na akuje atetee Wakenya kutokana na huu uongozi mbaya wa William Samoei Ruto, na wanamuomba sana Matiangi aweze kusimama kiti cha urais pale mwaka wa 2027, na wako tayari kumpatia ule uongozi ndiposa aweze kuwaokoa Wakenya, na wanaamini sana huyu Fred Matiangi ndiye atakuwa rais bora kwa kuiongoza nchi ya Kenya. Na kutokana na ile post ambayo imeweza kuwa tweeted na Pauline Njoroge pale kwenye ukurasa wa kijamii wa X, kuna mwanadada ambaye aliandika na kusema ya kwamba Matiangi, you either come out or we come for you. We need you for president 2027, na sio tafadhali. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wa Kenya wameamua sasa wataweza kumpigia huyu Fred Matiangi kura pale mwaka wa 2027 iwapo atang'ang'ania kiti cha urais, kwa sababu wamechoshwa na hii serikali ya Kenya Kwanza na hawako tayari kuichagua tena kwenye muhula ujao. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa na kuletea habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa, na nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.